Sana inaonekana kama unatoa neno la matumaini.
Si neno la matumaini, ni neno la kiushindi. Tumeshinda.
Sio Ahmed tunamjua.
Ulitakaje nirukeruke?
Ahmed tunamjua anaongeaga na mamlaka, confidence, shangwe, nderemo, lakini umeongea kwa upole. Yaani inaonyesha kama dalili kama umekata tamaa hivi, yaani Simba ndo basi.
Tunataka tukuone kama katika vipindi vyako vya mshike mshike viwanjani, upo unatangaza vile vile.
Hii ni michuano ya mtoano. Tumemaliza mechi ya kwanza,
Na wewe umekuja kimtoano.
tumepata ushindi, tunafurahia, lakini hatuwezi kumaliza sherehe. Akili inaelekea Afrika Kusini kwenye mechi ya marudiano. Kuniona ninafurahi kwa asilimia zote. Tukutane Mwalimu Nyerere International Airport tarehe 25, mnyama akiwa amerejea kutoka Afrika Kusini akiwa ameshatinga nusu finali. Lakini kwa sasa itoshe kusema tu kwamba tulichokipata hii leo ni kina thamani kubwa, kina maana kubwa, na sisi kama Simba tunajivunia pakubwa.
Ahmed, mchezo ujao mnakwenda kumkosa mtu ambaye amesababisha penalti ya leo, Bernard Morrison. Hili kwako unaona limekaeje?
Ni pengo, lakini tumeshajiandaa nalo kwa sababu tulifahamu tangu mwanzo kwamba Bernard hatutoenda naye Afrika Kusini, na yeye alifahamu hilo, na ndio maana hii leo amecheza kwa nguvu zake zote kuhakikisha kwamba anaisaidia timu yake inapata ushindi. Kwa sisi Simba hatuna deni na Bernard Morrison, ni yeye Bernard ndiye ambaye anatudai sisi Simba. Amefanya kazi yake kwa umakini mkubwa, kilichobaki ni sisi kumlipa kwa kutinga nusu finali.
Watu wana hofu mechi zilizobakia kubwa katika kumalizika kwa mwezi huu. Yanga yupo tarehe 30, Kaizer Chiefs nani Orlando Pirates tarehe 24. Hii kwako wewe, hizi mechi mbili kubwa uone kama zitawatoa mchezoni kuelekea nusu finali?
Mechi kubwa ambayo tumesalia nayo mwezi huu wa 4 ni mechi ya tarehe 24 dhidi ya Orlando Pirates. Ndio mechi ambayo inaweza ikatunyima usingizi kwa sababu ni mechi ambayo inakwenda kutimiza malengo yetu ya msimu huu ya kucheza nusu finali. Ndio mechi pekee ambayo sisi wana Simba tunaifikiria, tunaiwaza, tunaitaka, tuna hamu nayo kweli kweli. Mechi nyingine zote ambazo zimesalia ndani ya mwezi huu kwetu zinabaki kuwa mechi za kawaida. Simba tumeshahama huko kwenye kuwekeza akili, nguvu kwenye mechi dhidi ya Yanga. Tunacheza naye kama ambavyo tunacheza naye na Polisi. Tukimfunga inakuwa ni sherehe ya kumfunga, akitufunga tunaondoka tumefungwa. Lakini hatuwezi kuwekeza nguvu kama ambavyo wanawekeza wenzetu kwamba mechi yao kubwa pekee ni kumfunga Simba, mafanikio yake pekee ni kumfunga Simba. Tumeshahama huko, tumehama kwenye zama za matani, zama za kutaniana. Hivi sasa tunafanya mpira maendeleo, maendeleo ya mpira unayapata kwenye michuano ya Afrika. Tunamwaza Orlando hivi sasa.
Shukrani sana.
Mbona mapema?
Umepoa sana leo, sio kama nilivyokuzoea. Kwa labda tumwache msemaji akapumzike.
Hata hivyo ni usiku, wacha tukale dako.
Ahmed, katika slogan ya Simba anasema one dream one team. Kuna mashabiki ambao wanasema kwamba mimi nataka labda kwenda na klabu yangu huko katika mechi inayofuata. Je, utaratibu ukoje waweza wa safari nzima mpaka kwenda kule?
Yeah. Kwanza hapo kwenye mashabiki nitumie fursa hii kuwashukuru sana mashabiki wa Simba hii leo. Wametuonesha ukubwa wao, wametuonesha thamani yao, wametuonesha kwamba wao ni kweli mashabiki wa Simba, sio wanyonge. Na nilikuwa nazungumza pale na Shomari Kapombe baada ya filimbi ya mwisho kumalizika, akaniambia dah, brother, hongera sana. Unajua kuna wakati unachoka mtu, kuna wakati unazidiwa, lakini ukisikia zile kelele za mashabiki zinakuamsha na kuanza upya. Hii maana yake ni kwamba ile dhana ya shabiki ni mchezaji wa 12 kwa Simba hii leo na siku za nyuma imefanya kazi pakubwa. Kwa mimi binafsi niwashukuru sana mashabiki wa Simba na uongozi mzima wa Simba unawashukuru sana mashabiki wetu, hakika mmetulipa kile ambacho tumekifanya. Tumemaliza hapa, tunaelekea Afrika Kusini. Utaratibu wa namna ya mashabiki kufika Afrika Kusini ama kwenda Afrika Kusini tutautoa ndani ya wiki hii kabla ya safari kuanza. Niwahakikishie tu kwamba tunafanya kila jitihada kutoa basi hapa Dar es Salaam kwenda mpaka Afrika Kusini, mashabiki wetu wachache wakaandike historia ya kuiona mnyama anatinga nusu fainali.
Ahmed, umetimiza siku 100 ndani ya klabu ya Simba. Ulikuwa na target, yani unafikiri umefikia kile ambacho ulivyoanza mpaka saizi kwa hizi siku 100?
Target bado.
Target ni kuendelea kufanya makubwa ndani ya Simba. Niliyofanya ni machache katika mengi ambayo natakiwa kuyafanya. Kwa hiyo nina jukumu kubwa la kuwekeza nguvu, akili na maarifa kuhakikisha kwamba naifikisha Simba pale ambapo inahitajika kufika, lakini vile vile tunaifikisha Simba kwenye kilele cha mafanikio. Lakini hapo hapo kwenye hizo siku 100 mimi niwapongeze na niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Mmekuwa chachu ya mimi kufika hapa, mmekuwa mkinipa support kubwa ya mimi kufika hapa. Mmenisaidia kwenye mazingira magumu kuzunguka Dar es Salaam nzima, kupanda mapantoni, kupanda matreni, kufanyaje fanyaje. Yote hiyo ni kwa sababu ya mapenzi yenu kwanza na mpira wa miguu wa nchi hii, lakini vile vile mapenzi yenu kwangu mimi kama mwenzenu. Kwa hiyo mimi niseme ndugu zangu waandishi wa habari, msinichoke. Bado tuna project nyingi, bado tuna safari ndefu ambazo haziwezi kufanya. Watu wote ambao wamejaa hapa Benjamin Mkapa hii leo hawajaja kwa sababu waliona taarifa kupitia account za Simba, bali waliona taarifa kupitia vyombo vyenu vya habari. Ndugu zanguni, tuendelee kushikamana.
Ahmed, kuna mechi ya pili sasa hivi kocha Nabi anaonekana ndani ya klabu ya Yanga. Kwa mnampa mwaliko au?
Kocha Nabi ni kocha wa mpira, anapenda burudani na burudani pekee inapatikana Simba Sports. Kwa hiyo anakuja kuona burudani. Nabi ni mmoja kati ya watu tu ambao ameamua kufunga safari kuja uwanjani, lakini nikuhakikishie Watanzania wote wameangalia mechi hii dhidi ya Orlando na Simba. Watanzania wote, inawezekana wamejificha, inawezekana wana aibu kusema, lakini ninakuhakikishia Watanzania wote wameangalia hii mbungi na kinafsi nafsi wameenjoy.
Ahmed, labda kwa utaratibu ukoje kocha kama wa Yanga akija kwenye michuano ya kimataifa ambayo mnaratibu nyinyi, huwa mnawapelekea mwaliko au kuna namna gani, taratibu gani ambazo zinatumika?
No, ni kocha ambaye anafahamika. Kwa hiyo anapokuja hapa walinzi wa uwanja wale wanafahamu kama huyu ni kocha wa timu fulani, anapewa hospital, anapewa huduma zote za VVIP kuja kuangalia mechi, na sisi tunawakaribisha sana tena viongozi wao ndio tunawakaribisha zaidi waje wajifunze namna ya kuendesha mpira wa kisasa. Karibuni sana, karibuni sana. Hakuna mahala wanaweza wakapata shule zaidi ya Simba Sports. Wanatumia gharama nyingi, sijui Sevilla, sijui La Liga. No, football ya maana iko hapa Tanzania. Simba Sports Club anaweza akawafundisha waje wasome, wasione noma. It's free of charge.